George Natembeya, Edwin Sifuna, Cleophas Malala is one term. Muwaunganishe, mkubaliane, then mkuja tupangane. Na mimi niambie watu ya Western, siku mlima ilishikana na Mulembe Nation, Mzee Mwai Kibaki wakashikana na kijana Wamalwa, serikali ilipatikana haikupatikana. Sisi nasema kura ya Mlima Kenya na ya Mulembe Nation ikiongezwa kura zingine, Kasongo wako nyumbani. Kwa hivyo tumekubaliana na hao viongozi waende haraka iwezekanavyo. The people of Western are one term, wanangoja kuunganishwa in one big political force. Na hiyo vijana akina Sifuna, Eugene Wamalwa na George Natembeya waunganishwe watu ya Western, alafu wakuje tuketi tupangane mbele. Number 2, nataka niambie Kasongo, hii maneno ya kutuma goons hapa mlimani mkiwa na Murkomen imefika mwisho. Na nimeona vile mmetoa goon moja hapa, siko namna hiyo, itakuwa namna hiyo. Hatuwezi, sisi ni jamii, ni watoto ya Mau Mau. Sasa goons ni nini? Na police, rogue police officers pale Ol Kalou walinyoroshwa na raia. Tunataka tukwambie Kasongo, wewe umesukuma sisi to the wall. Pahali umetufikiza ni kwa ukuta, na mtu akifika kwa ukuta hawezi songa tena, anang'ang'ana na wewe. Nataka nitangaze tumejipanga vizuri, hakuna goons yeyote watakubaliwa tena hapa mlimani. Wakuwe ni goons ya hapa, kama hiyo alikuwa hapa ananyoroshewa hapa. Wakuwe ni goons ya Nairobi, anakuwa dealt with. Akuwe ni goons ya wapi, atakuwa dealt with. Na ndio sisi tunataka tuseme hata police goons, wale askari walitumiza pale Witima wakiongozwa na Betty Maina na Eric Wamumbi, ndio walikuwa pale Ol Kalou. Bodyguard ya Betty Maina ako kwa gazeti headline ya Nation. Wewe Kipchumba unasema unataka ushahidi. Unataka ushahidi gani ingine? Magari ambayo ilileta wakora Ol Kalou ni ya mheshimiwa wa Kiambaa anaitwa Kawanjiku. Wewe unataka ushahidi gani? Unasema ati wale wamama walinajisiwa ati wakuja wapige ripoti kwa polisi. Watapiga ripoti kwa polisi namna gani na polisi ndio waliwaumiza? Ndio tumewaambia hao waende private hospital, kwa sababu huwezi ripoti polisi kwa polisi, itakuwa ni ujinga. Wale watu wameua vijana wawili Ol Kalou ni polisi. Tunakuuliza Murkomen, vijana wawili wameuawa na polisi ambaye ulituma Ol Kalou, wewe hujashika hao upeleke kotini, alafu unasema ati Kenya hakuna shida ya usalama, ati there is no security crisis in Kenya. Iko itakuwa namna gani police service imeingiliwa na goons? Imekuwaje maofisa, rogue police officers wana take over Ol Kalou, wanapiga tear gas mpaka county commissioner? Hii ni nchi ambayo imepotea, na ndio tumeambia watalii, magoons wamejaa kila pahali mpaka airport. Wasijaribu kuja hapa saa hii, hatutaki hao waumizwe. Tunataka watalii wangoje mwaka ujao tukitoa Ruto kuja hapa Kenya. Tunataka investors wasijaribu kuja hapa. This is a state of goons. It is worse, worse than Haiti. Na ndio tunaambia the international community, all investors across the world, all tourists, Kenya for now is not safe for you because it's a state of goons. The CS Interior is a chief goon. The deputy chief goon is a PS Interior. Wale ambaye wanatakiwa kuchunga usalama ndio wenye kuumiza Wakenya. Kwa hivyo Kenya is not safe for tourism. It's not safe for investors. Lakini sisi wa Kenya vile hatuwezi hama. Nyinyi watalii mkae huko, msiumizwe. Investors mkae huko, lakini sisi wa Kenya hatuwezi enda. Sisi tutapambana na hiyo goons hapa nyumbani kwa sababu hatuwezi hama hapa. Niguo kati huo. Na niseme all goons ambaye mnapangwa na Moses Kuria, mambo yenu imefika mwisho. Wananchi wanangoja nyinyi. Na nimetoa mwelekeo katika mlima. Vijana wote Between 18 and 35, mkuwe tayari kulinda makanisa yetu. Vijana mkuwe tayari kulinda wamama. Vijana mkuwe tayari kulinda watoto. Vijana mkuwe tayari kulinda biashara zetu. Vijana mkuwe tayari kulinda viongozi wenu. Vijana mkuwe tayari kulinda mikutano yenu. Hiyo ndiyo kazi ya vijana katika jamii. That is your duty to our community. All our young men between 18 and 35, it is your communal duty to make sure women are safe. It is your duty to make sure our churches are protected. It is your duty to make sure your leaders are protected. It is your duty to make sure our businesses are protected. It is your duty to make sure all our meetings are safe. That is your duty. Na mimi kama kiongozi wa jamii nimetuma vijana yetu kazi ya kuchunga na kukinga jamii yetu tusihangaishwe na William Ruto. Niguo kana tiguo? Jeshi nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ? Tũrahũrwo mwĩko inyuĩ. Makanitha maitũ maraingĩrwo mũgĩka atĩa? Atimia maranyitwo kĩa hinya mũgĩka atĩa? Jeshi nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ? Ta nĩnyona jeshi rauga nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ. And nikwambie William Ruto, mzungu mweupe alisukuma sisi kwa ukuta. Tukaingia msitu ya Mount Kenya na Aberdare, tukamtoa hapa Kenya. Alikuwa na ndege, alikuwa na bomb, alikuwa na grenade, akasukuma hao Wakikuyu wakafika mwisho. Wakamwambia watoke Kenya na wakafukuzwa wakaenda nyumbani. Moi alitusukuma miaka 24. Tukang'ang'ana na yeye mpaka akaenda Kabarak. Tunataka tukuambie William Ruto, you have crossed the red line. What you did in Ol Kalou, killing our people, injuring our people, raping our women, you have crossed the red line. And I want to tell you today, as the leader of this mountain, enough is enough. Enough is enough. Our young men are not going to allow goons into this region again. Our young men are not going to allow rogue police officers in this region. They will protect our churches. They will protect our businesses. They will protect our women and our children. They will protect their leaders and they will protect their meetings. Ciaigana nĩ ciaigana. Nĩguo ciaigana. Ĩĩ mũndũ ũrĩa okire mũno. Kaĩ atuĩte ithuĩ twĩ kĩ? Kaĩ ithuĩ tũtarĩ na anake? Gũtirĩ mĩkora ĩgũka gũkũ rĩngĩ. Na nimwambie, katiba ya Kenya acknowledges the right to self-defense. If the state cannot protect the people, the people shall protect themselves. Katiguo, the people shall protect themselves from goons and from rogue policemen. We have taken this nonsense for too long and too far. And what you did on Thursday, William Ruto with Murkomen, you crossed the red line. And we have made a decision as a people, as a community, we are not going to be intimidated again. And we shall not allow violence into this region, whether it's police goons or goons themselves. Na nimemwambia Moses Kuria, wewe, you are an outcast of our community. Wewe ndio unatumika na William Ruto kupanga mikora kuja kuhangaisha wananchi. And we cannot allow it anymore. Na nimwambie nyinyi viongozi, mnatumika na Ruto nyinyi kuhangaisha jamii yetu. Mwaka ujao mtalia kwa choo. Neguo. Hao watu yote pale Ol Kalou, huyu kijana ya Kiambaa anaitwa Kawanjiku, magari ambaye ililete wauaji ilikuwa ni magari yake. Yeye mwenyewe alikuwa hapo anasimamia Wakikuyu wauawe. Mwenye kupanga wakora vile watauawa Ol Kalou ni Moses Kuria, ni Mkikuyu hapa. Yule mama wa Bahati anaitwa Irene Njoki alileta wakora kutoka Nakuru. Yule David Gikaria akaleta wakora kutoka Nakuru. Huyu Eric Wamombi akatoa wakora hapa Karatina. Ya kwamba Ruto anatumia Wakikuyu kuumiza Wakikuyu wenzao. Ni ulimo kati ulimo. Na nyinyi wabunge ni wajinga. Mnatumiwa na Ruto kuumiza watu wenu. Hata mnachukua vijana mnawapatia pesa waende waue Wakikuyu wenzao. Mimi nataka kuomba jamii yangu ya Wakikuyu, Waembu na Wameru, tafadhali tusiumizane.
Tusikubali kutumika na William Ruto kuumizana. Ruto anatuchekelea tukiumizana. Lakini tumesema wale hawatasikia, hata wakiwa ni Wakikuyu wenzetu, watakabiliana nao hapa nyumbani na vijana. I have restrained myself for too long because I didn't want Kikuyus to fight Kikuyus. But imefika pahali nimesema no. Wale Wakikuyu mtapewa pesa kuja kuumiza Wakikuyu wenzenu, mtaonana na nyinyi. We shall not accept. Hatutakubali tena. Enough is enough. Umesukuma hii jamii yetu kwa kona. Umeharibu biashara yetu yote ya mchele. Umeharibu uchumi. Masomo ya Mwai Kibaki umeharibu. Linda Mama ya Uhuru Kenyatta umeharibu. Umeua vijana wa Gen Z. Umesema wale wengine wapigwe risasi kwa mguu. Sasa unatupiga vita ya mwili. Unatuma askari wananajisi akina mama wa Kikuyu. You have come too much. This is not acceptable. And we are not going to allow you again. And watch this space. Going forward, let anybody try to kuingilia mkutano ya viongozi hapa mlimani. Going forward, wacha mtu yeyote ajaribu kuja kuchoma biashara ya Wakikuyu. Wacha going forward askari yeyote akaribia mama wetu. We have reached a point we have been pushed to the wall. Ametusukuma hata kuliko vile mzungu alitusukuma. Hata tunasema Moi hata kama alitusukuma hakufika kiwango ya kuua watoto. Moi alipatia watoto maziwa, si ndio? Moi hakuua watoto, alitusukuma akaharibu biashara zetu, lakini at no time did Moi kill our children. At no time did Moi ever attack our churches. William Ruto, umeua watoto wengine, umesema wapigwe risasi kwa mguu. Makanisa yetu umetumana imevamiwa. Ol Kalou umetumana akina mama wamenajisiwa. You have become too much. Lakini uchungu wetu ni kwamba sisi ndio tulikupatia ufalme ambaye unatumia kuumiza sisi. That is our bitterness. Na ndio tutakuonesha kivumbi. Muko tayari? Mwe tayari? Akona kanyo ni wang'ethe. Ile umepata Ol Kalou ni kionjo. Na hiyo 5000 votes hapana yako. Hiyo ni ya Mchina. Wewe William Ruto, Ol Kalou hungefikisha kura 500. Na hapa Kirinyaga nimesema usifikishe kura 1000. Si ndio? Apigiwe na Waiguru, apigiwe na Gachoki, apigiwe na Mary Mainge, na Gechimo na GK. Sio inatosha? Hiyo inatosha. Hapa iko kura ya Ruto hapa Kirinyaga. Waiguru alisema ati Kirinyaga iko nyuma ya Rumo. Ati sisi Mheshimiwa Rais tuko nyuma yako. Eh? Muko nyuma ya Ruto nyinyi? Harambee. Nĩguo andũ aitũ. Nĩtwaiguithania. Jeshi mwekuo. Nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ. Nĩ mũkũrũgama na rũrĩrĩ. Nĩ mũkũgitĩra makanitha maitũ. Nĩ mũkũgitĩra aciari aitũ. Nĩ mũkũgitĩra ciana citũ. Nĩ mũkũgitĩra atongoria anyu. No mwenderio guo inyuĩ. Mwĩ tayari? Nĩ mũgũkua na rũrĩrĩ. Ũguo nĩguo kũhiana. Pale Kalou wameua watoto wawili. Nitaenda kuwazika siku ya Alhamisi. And we are very bitter and pained, William Ruto, that the people of Nyandarua made you president and you are paying them in kind with Murkomen by sending rogue police officers to kill two young men and to injure another 18. Ati Murkomen is asking us for evidence. Unataka turipoti polisi kwa nani? Polisi akikuumiza utaripoti kwa nani? Eh? Sisi ndio tunatangaza kwa Wakenya. We will report you to the people of Kenya. Those police officers walikuwa Ol Kalou. Ndio walituumiza Witima. Evidence is there. Mimi mwenyewe nimeenda kwa Inspector General, nimempatia ushahidi na majina. Instead of sacking them and prosecuting them, you have promoted them. And then Murkomen is saying ati tumwambie ni nani. Na mapicha iko, wanajulikana by name. Wewe unafikiria sisi ni wajinga? We are not stupid the way you think. Na wewe ndio mwenye kupanga wewe Murkomen. We know. Harambee. Harambee. Nĩ mũrenda kũigua andũ arĩa marenda itĩ? Meyarĩrĩrie. Ũka mũrango wĩte andũ aku.
Kerugoya ĩ Kerugoya atĩ rĩrĩa ngakinya kwa Ngai tondũ kwa ngoma nĩngathiĩ marĩa nyonetio nĩ Kasongo ndĩrona tarĩ maiganu. Ehe, ndĩrenda gwĩta now the sitting MCA Mheshimiwa Musina.
Harambee! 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 Rĩrĩa Riggy G aratũtũmĩte Karau nĩ tũrathomithirio nĩ metho kaũndũ kangĩ. Ndauga harambee mũkauga tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Kũu thutha harambee! Harambee! Huko Karau tukiwa na Murango na Gacheri na akina Metho tulikula Kasongo kaf kaf. Ati tulimkula kavuka bila nini? Hiyo ni yenu, si mio, si mimi sijasema. Niĩ njĩtagwo Eric Muchina. No ti Muchina ũrĩa ararĩ kũrĩa. Ũyũ nĩ Muchina mwega, Muchina gĩtungati, Muchina wa DCP. Harambee! Ona andũ ma Karau maronanirie, ona andũ ma Karau, ona andũ ma Karau nĩ maronanirie Muchina nĩ ũyũ wa Kĩrũgũ, MCA wa Kĩrũgũ, wa Kĩrũgũ ya nĩguo nĩgu kana tegu mũmakenu nĩ Riggy G, mumefurahia kwa sababu ya Riggy G. Na rekei ndĩmwĩre, mwona mũmbunge wanyu egwĩtwo Gacoki wa Gĩtarĩ, mũmwĩre enyue kamba athiĩ Sayuni nĩgetha tuone maendeleo ta Karau.
Haya, haya,
Ni kweli si kweli?
haya, Mheshimiwa,
Ni kweli si kweli? Na Waiguru aweke mandawa huku ararĩ Karau kũbenania na gũkũ ngari ya mwaki ĩngĩgĩa mwaki nĩkuo kũbĩaga nĩguo.
asanti, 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 asanti Mheshimiwa Musina. Time, time, wengi.
Harambee! Harambee! Kasongo ni kufinish!
Asanti Mheshimiwa Musina.
Kasongo ni kufinish! Na andũ ma Kĩrũgũya nĩ ndĩmwendete, nĩ niĩ renda, nĩ niĩ MCA mũkanjokia, nĩ mũkanjokia, nĩ mũkanjokia rĩngĩ.
Mheshimiwa Kawangoi, Mheshimiwa Kawangoi.
Asante sana, thank you very.
Kerugoya naomba ambao wanaomba viti. Unajua nimeangalia ratiba. Wale ambao ni MCA ni zaidi ya 46 ambao wanataka kuongea na haiwezekani. Kwa hivyo ukipewa nafasi dakika moja ondoka tafadhali, mwenzako aweze pia kuongea, sio? Mheshimiwa Kawangoi.
Kerugoya oye! Kerugoya oye! Mwiku andu aitu, mwiku itungati, mwiku arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP, nĩ mwendete Rigathi wa Gachagua?
Mheshimiwa Muchina, usiende kwanza, usiende kwanza, usiende kwanza.
Kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Andũ aitũ tũrarĩ kũrĩa Karau, na andũ ma Karau kwĩna ũndũ ũmwe maratũthomithirie, atĩ thĩinĩ wa kĩrĩma mũrango nĩ ũmwe, na gĩtungati kĩ kĩmwe na kingpin nĩ ũmwe, etagwo Rigathi wa Gachagua. Nĩguo andũ aitũ, andũ a Karau maracoka maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ kĩrĩma gũtirĩ kĩama kĩngĩ tiga DCP. Nĩ sawa sawa? Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ, ndĩigua His Excellency abe warning akunyanĩria rũrĩrĩ. Nakuo gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga tũna anake merutĩte mĩtugo mĩũru, magĩte andabuta njara ũtukũ. Andũ acio nĩmo marathi gũthoga makauma gũkũ makathi gũthoga kĩthurano o kũrĩa gũgwĩtwo Mbeere North, makauma gũkũ makathi gũthoga kĩthurano o kũrĩa gũgwĩtwo Ol Kalou. Tunataka kuambia hivi, tuchunge hapa nyumbani, tuache kwenda kuharibu uchaguzi uko mbali. Andũ acio andũ aitũ marathiĩte makabeana ngari yakwa ĩrĩa ndatũmagĩra KCH Probox, mabeana namo matũmagĩrwo Probox KCH, makĩra nĩ Kĩnyua Ngũi marenjere irima, makorire nĩmo menjere irima, makĩgũĩrwo nĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ a mwena wa thirikari. Waende wasiende, waende wasiende, na kiĩ tũtimoĩ na marĩtwa, nĩ mere nĩ twamakania, mere nĩ twamũkania, mere nĩ twamũkania.
Haya mheshimiwa. Haya.
Andũ aitũ mwaka wa 2027 Kĩnyua Ngũi nĩ ndĩreo bata candidate wa gĩtĩ kĩa MP wa Kĩrĩnyaga Central, wa gĩtĩ kĩa MP gĩa Kĩrĩnyaga Central.
Andu aitu gutigatuike Kirinyaga Central ni ciana igiri, ona Wangui ni athire mataneti agiciara Kinyua Wangui na atuike mũjumbe wa Kirinyaga Central.
Asante mheshimiwa.
Turute Kirinyaga Central itu kuma kubaka marangi turete Kirinyaga Central, tuthondeke cukuru, ciana cietu cia day school ithomage free, ciana citũ cia primary school iriage cukuru.
Asante.
Andu aitu ni ndirĩ guoya, ndĩ gĩtungati na nĩngũrũgama nĩ inyuĩ, ndikamũtiganĩria, ngũtũra ndĩmũtungataga na ndikamũcariti. Kasongo aende asiende?
Aende.
Mungu awabariki sana na watende mema.
Haya, Thomas, dakika moja moja Thomas.
Kirinyaga harambee! Harambee! Mugithi nĩ ũkũrĩte gĩceceni nĩguo kana tiguo? Kũrĩa Ol Kalou mambo ilikuwa vulei vulei, si ndio hivyo? Andũ ma Karau nĩ maratukenirie mũno. Mheshimiwa Thomas kuma kũrĩa Mũkũre, sisi kwetu turuga gĩtungati 001 ni Riggy G na chama ni DC. Tusikize nini? Fiti sana.
Haya, Mheshimiwa Thomas, huyo ndio amejua. Mheshimiwa Makimi.
Kerugoya harambee! Kerugoya harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Ndiye njĩtagwo Mheshimiwa Makimi, Mheshimiwa MCA muthure kuma kuria Sagana Kariti, na ndĩrenda kuhakikishira Riggy G, our president to be, atĩ nĩngũmũgitĩra kũrĩa ndĩ jeshi yake Thagana, na make sure kũu gũgũkorwo gũkiuga DC DC. Thank you very much.
Asante sana Makimi. Mheshimiwa Karinga.
Harambee! Kĩrũgũya mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Karinga kuma kũrĩa Tebere, kũrĩa tũhakanĩte na mbere. Hena mũndũ ndĩrenda tugĩrĩrie etagwo Rũkũ. Rũkũ aroigire atĩ mũrĩma ũgayanio maita merĩ. No twĩtĩkĩre mũrĩma ũgayanio maita merĩ? We ũrũkũ, ta tũmwĩre we ũrũkũ, ndũngĩgayania mũrĩma. Alafu ana adabu, alisema sisi Kirinyaga ni wa ati Mount Kenya East. Sisi ni wa Mount Kenya East. Mlima ni mo Harambee, mlima ni mo. Asanti.
Haya, panda wewe uko hapo. Alafu sema jina na unaitisha kiti gani?
Watu wa Kerugoya, harambee! Harambee! Kwa majina naitwa ni Cassius Mureithi Ngendo, aspirant kiti ya MCA hapa Kerugoya. Mimi kwangu ni tu kumpongeza Riggy G na kumwambia asante.
Haya. Haya. Jina na kiti yenye unaitisha. Haya, panda. Tuokoe muda. Mheshimiwa Barua.
Harambee! Harambee! Niĩ njĩtagwo Mheshimiwa Dr. Njogu Barua, nilikuwa mbunge wa Gichugu 2013 2017, na sasa narudi huko kuania kitu hiyo hiyo tena. Sawa sawa. Harambee! Na nenda rimwe ngauga kiare kiarĩrwe. Sawa sawa.
Asante.
Sasa Kasongo akicheza na sisi tutasema kiare kiare, ugai kiarĩrwe kiarĩrwe kiarĩrwe. Asante sana.
Haya, after Wangechi Warui, aspirant wote wenye wanaitisha kiti hapa cha Senator MCA, mware raini bau. Tafadhali, nituambe tupane nafasi.
Harambee! Ndĩrenda tuge ũguo twerwo tũrabundithirio. Ndauga harambee mũkauga tũtikwendia rũrĩrĩ, okay? Harambee! Harambee! Niĩ njĩtagwo Wangeci wa Warũĩ, nĩ niĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Mwea na kĩama kĩa DCP, na Mwea marauga mũndũ ti ũngĩ nĩ Wangeci wa Warũĩ, mwĩhoko wa Mwea. Asanteni.
Haya, naona huyo mwingine hapo.
Harambee! Harambee! Andu a Kerugoya mwega. Ni njĩtagwo Asunta wa Kĩobe na ndĩrarũgama Njũkĩnĩ na njuge ngũtũmĩtwo riboti ya Njũkĩnĩ kwĩ Mheshimiwa Riggy G.
Mheshimiwa Riggy G, tafadhali utembee Njukiini. Hiyo ndio ripoti nimeleta. Harambee!
Haya, kwanza nasimamisha. Kwanza mpaka tuondoke hapo. MCA wa Kerugoya, kwa sababu tuko Kerugoya ward. Tuwapatie nafasi kwanza. Naona Kibanya ako hapo, naona yule jamaa mwingine ako hapo. Wote waende hapo, pewe nafasi ya waongee.
Asante sana.
Ongea Kibanya, ongea, ongea.
Aya. Andu a Kerugoya mũrĩega DCP one term nĩ mũnjũĩ njĩtagwo atĩa? Your Excellency, nĩ ndarĩ MCA wa mbere wa Kerugoya na njamba ĩno ĩ aba mũrata wakwa nĩyo yandutire na ndagĩka ĩno ndĩ thutha wa mũrango Gaceri na Mathenge. Andũ a Kerugoya nĩmũkũnjokia na Kawangũi mũmũririkane mũno na Ngai amũrathime.
Haya, Rosemary. Rosemary apewe hiyo.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Rosemary Nyagothie, nasimama kiti ya MCA huku Kerugoya, na naomba tuchague viongozi wale watatufanyia kazi. Harambee!
Haya.
Tuko pamoja.
Haya. Metho.
Kerugoya! Kerugoya! Kijana wenu hapa Josiah Munene, Methu wa Kerugoya, MCA wa vitendo, the governance man. Mimi ndio Gitungati number 1 wa Kerugoya Ward. Asanteni sana na waomba support yenu Josiah Munene Methu wa Kerugoya. One term. One term.
Harambee! Harambee! Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kabatha, ndĩrarũgama gĩtĩ gũkũ Kĩrũgũya, na tũrauga twĩ thutha, tũrauga twĩ thutha ya mũrango nĩgetha arute gacoki wa gĩtarĩ chini.
Haya, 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 haya.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Grace Gethenji, MCA Kerugoya Ward 2027.
Haya, MP wenye wanasimama, wenye wamelipa DCP Kirinyaga Central wapange line hapo ndio next. Na hiyo line hapo usipande mtu kama sijasema.
Harambee! Harambee!
Endelea.
Harambee! Harambee! Tunakwambia hivi Riggy G, tunakupenda sana kama Gitungati 001. Sisi tunafuata maito wito wake Kirinyaga Gacheri gaito. Tutakusimamia huku. Hata kuna hiyo 5,000 hawatapata. Ketu Warogoro, Madam Rosafi Motira Ward.
Ngetigira gaceri ngugo monje tegeria.
Ala.
Ngojea, ngojea. Ngojea kaa tu hapo. Tondu renda gutigira gaceri reke njarie ũhoro wa thibitarĩ ĩrĩkũ. Thibitarĩ ĩno nĩ nene no ĩtikoragwo ndawa. Nĩ ũhoro wa ma? Gwatuĩkire andũ private nĩmo maragĩa mbia cia gwĩkĩra thibitarĩ ndawa gũkĩra thirikari ya county. Thibitarĩ ĩno ndagĩtarĩ matũraga marĩraga. Arĩa mararutaga wĩra mĩeri ĩna matarĩ marĩbe. Ngavana wa igũrũ arĩbagwo mweri, ciana ciake ithomagĩra nja iriaga na ikanyua. Ngwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmenyerera na nĩ tũgũcenjia ũrĩa maũndũ marekwo gũkũ nĩketha arwaru aitũ mabotage kũthiĩ makathondekwo wega. Kithe tiguo? Kithe gũkũ nyũmba to kũbĩira wea ngari ya mwaki ĩtiathũkire rĩu ĩta mĩaka 3 na wa igũrũ no kuaraka kũrĩa kutusi ngari ya mwaki ti makondobia no ĩrarenja agũre ngari ciambe iboragie mwaki na ngwamba gũkinyia bau ndigĩre gaceria twarithie bau bangĩ.
Kerugoya hoye! Kerugoya hoye! Haya, naona Mheshimiwa Kavinga Wadhayo, Mheshimiwa Kavinga Wadhayo nimemuona. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Kwani hamkuwa mmepea wote? Wapi mrango?